Allied Universal Security Company mbwi.
Mbwa.
Allied Universal Security Company mbwa.
Mbwi.
Sadakta, sasa mimi naona nitoe maamuzi tu ya mwisho tuhitimishe, kwa sababu hapa tukimsikiliza sana Bi Kachala hii kampuni itayumba sana tu, itayumba kwa sababu mwenzetu huyu akili zake na maamuzi yake amestiki kwenye upwilu. Mimi naomba Samu nikamkabidhi makoti na ramani aende akafanye hii kazi, na hili halitakuwa na pingamizi tena. Kama kuna mtu ataleta pingamizi na ugumu kwenye hili swala, basi nitamfuta kazi, nitafukuza mchana kweupe huyo mtu. Safi, nisione mtu anapinga hili. Sitaki kabisa pingamizi katika hili, kwa sababu haya ndio maamuzi yangu ya mwisho. Haya, kikao hiki kimekwisha. Wacha mie nikaongee na Samu leo hii hii aende akamsaidie Shemtoi.
Vipi bwa Kitundu, kwema huko?
Wapi?
Si huko kwenye kikao kwenda kupeleka mrejesho wa kazi.
Kazi ipi?
Alafu usinifanye mie mwenda wazimu wewe. Si kazi tulotumwa kwenda kumsaidia Shemtoi.
Hivi sisi tulikwenda kufanya kazi au tulienda kuuza sura?
Tulikwenda kufanya kazi lakini hatujafaulu. Na makosa si yetu, makosa ni ya Shemtoi, maana sie tumefika hadi eneo la tukio. Na mtu ambaye tumetumwa kwenda kumsaidia hataki, tungefanya nini? Ha? Tungefanya nini? Ndio maana nimekuuliza Kitundu, vipi viongozi wa kampuni wamelichukuliaje hilo swala?
Tumeonekana sisi katika hii kampuni kazi yetu kubwa ni kulea vipara tu. Halafu pia tumeonekana kwamba sisi kazi yetu ni kutuguta na kuzitafuna kisawasawa pesa za kampuni, kwa sababu hatuna weledi katika kazi. Hakuna hata kazi moja ambayo tumetumwa sisi, mimi na wewe, tukafanikiwa. Hata hii pia tumefeli. Kwa hiyo viongozi wa kampuni, hususan ni meneja mkubwa yule bwana Athman Kwicho, kasema atatuita ofisini kwake, sijui ana mazungumzo gani na sisi, sijui ndio tunafukuzwa kazi hivyo. Na wale viongozi wengine walikuwa wanasapuza tu, hususan yule mama yule Bi Kachala alikuwa anasema eti hawa huyu Kitundu na mwenzake Ngunga hawajai kufanikiwa kitu chochote hapa kwenye kampuni. Hao watu wenye vipara sijui wanasema sijui akili zao wamezifyatika kwenye makalio. Akasema tena sijui hawa kama vipi tukawafanyie na niliu tuwapeleke Mloganzila wakapandikizwe nywele.
Alo, kibarua kisha utanyasi hivyo. Lakini Kitundu, mie nahisi makosa si yetu. Sie tumefanya kazi tulotumwa, ila Shemtoi ndo katuzingua. Hata ikitokea wametuma mtu mwingine, matokeo yatakuwa haya haya, maana Shemtoi hatakubali kusaidiwa na mtu yoyote yule. Ndipo atakapotuamini na sie kwamba tulienda kufanya kazi, lakini tumezinguliwa na mtu ambaye tumetumwa kwenda kumsaidia.
Potelea pwete bwana. Ngoja tusubiri tu hicho kikao, maana kiongozi kasema kwamba atatuita ofisini kwake kwenda kuongea na sisi. Wanamalizia kikao, wanadiskasi kuchagua mtu mwingine aende haraka akamsaidie Shemtoi. Na akifanikiwa huyo mtu, akifanikiwa basi nadhani sisi tutaonekana ni wafanyakazi mabwabwa ambao hawajawahi kutokea kwenye hii kampuni. Ya Rabbi Mola, niepushe na kalima hiyo.
Baba, ina maana nyie yule dogo mnampenda sana, si ndio? Mnampenda kiasi kwamba mmeshindwa hata kumnyonga, mmemwacha pale, mmemtelekeza tu mle ndani. Vuyo, yule anakufa. Vuyo, nani kakwambia sisi tunampenda yule bwana mdogo? Nampendaje mtu kanitukana? Ameitukana familia yangu na amethubutu kukupiga pia. Siwezi kumsamehe. Nimemwacha pale ndani, nimemtelekeza asipate chakula, asipewe chochote hadi afe. Nimeona adhabu ya kumnyonga ni ndogo, haitampa maumivu makali, lakini hii atasaga meno na kulia vibaya mno.
Baba, adhabu mlompa yule kijana, mi kwa kweli sijapenda. Sijapenda kwa sababu bado inanidhalilisha mimi, inanipa maumivu makubwa. Inaonekana kama tumemuogopa. Mtu anaendelea kusurvive hadi leo, yupo tu kwenye mji wetu. Yule angetakiwa kunyongwa mara moja, sekunde mbili hayupo. Mnatengeneza hekaya ambayo kwa kweli mimi nitashindwa kuisimulia mbele ya marafiki zangu. Ni kama mmenipa adhabu mimi pia. Vuyo, mbona unaongea kwa maumivu makali mwanangu? Halafu unaongea mafumbo ambayo yanaleta gagaziko kwenye kichwa changu. Hekaya? Hekaya gani? Unamaanisha kwamba kijana ataleta simulizi ambazo zinaonyesha yeye ni mjanja kuliko sisi?
Haiwezekani mwanangu. Adhabu tuliompa inamfaa na ndo adhabu nzuri hili. Tunamdhalilisha na njaa, atakufa mifupa mikavu, atakufa na kilo 2.
Hapana baba, hapana, hiyo haiko sawa kabisa. Halafu nikwambie tu baba, yule kijana amesababisha mimi nimeachwa. Nimeachwa na Karunde kwa ajili yake. Na Karunde amesema kwamba yuko tayari kwa lolote lile ahakikishe yule kijana anaendelea kusurvive na anakuwa salama. Sasa kama mmemfungia huko ndani, mnaamini kwamba atakufa na njaa, mmefeli. Lazima Karunde atafanya lolote lile ahakikishe kijana anakula na anaishi. Nilijua tu mwanangu kwamba mapenzi ndio yanafanya uone kama maamuzi tuliyoyafanya na adhabu tuliompa yule bwana mdogo ni kama pumba tu. Sikiliza nikwambie Vuyo, sisi tuna akili timamu na mimi baba yako siko tayari kuona wewe unapita kwenye maumivu kama hayo. Karunde ni wa kwako tu na atabaki kuwa wa kwako. Mabinti wote wanaodhariwa kwenye mji huu ni wa kwako. Yoyote utakayemtaka utampata, wala usiwe na wasiwasi. Yule kijana atakufa, lakini adhabu tulompa ni sahihi kabisa. Nimeweka mlinzi pale, haruhusiwi mtu yoyote kuingia pale getini kwenda kumuona yule kijana. Hata huyo Karunde pia hatakiwi kuonekana kabisa kwenye mazingira yale. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi.
Yaani kwa hiyo ndo nimeshindwa kabisa kumsaidia Shemtoi. Nimeshindwa kabisa kumsaidia mpenzi wangu, anakufa na njaa. Na vile alivyokuwa analia leo jamani, njaa, njaa, sidhani kama atatoboa yule. Haiwezekani, itabidi nifanye njia yoyote ile nimsaidie. Yaani nitakuwa sina mapenzi ya dhati kama nitashindwa kumsaidia mpenzi wangu akapata chakula na kuendelea kuishi. Na lazima nifanye namna ya kumtorosha mle ndani. Njaa, njaa jamani, njaa, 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 sauti inapotea. Njaa, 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 sauti kuisha habari. Mshuji unatoka wapi tena wakati sijala? Komando Sam, ingia, ingia nikupe maagizo haraka na ramani uende ukafanye kazi. Wenzako ameshindwa kufanya. Bikachala. Bikachala vipi tena? Shega tu vipi kiongozi? Ni safi. Vipi mbona umevaa sare ya vijana wa kazi? Nipe ramani nikafanye kazi.
Bikachala, acha kujitia wazimu ujue.
Kwicho, sitaki kurumbana na wewe. Nimekwambia nipe ramani niende nikamchukue Shemtoi nimlete hapa mara moja.
Si kazi yako, hii kazi ya Samu.
Mimi sitaki Samu aingie kwenye huu mchakachaka. Sitaki kabisa shombe shombe langu lipate shida wakati mimi nipo. Nimevaa magwanda ya Samu, nimeamua kuvaa huu mkanda. Nitakwenda kufanya kazi mimi, Samu atabaki. Linanikodolea mimacho. Don't waste your time bossy. Just give me a map. Mapu, mapupu. Unajua Bikachala, kampuni hii ni ya kwangu, si ndio?
Ndio.
Lakini naona kama wewe unanipanda kichwani, maana maelekezo yamekuwa mengi sana.
Nipe ramani.
Sikiliza Bikachala, mie nishaamua, nimefanya maamuzi kwamba Sam Cheupe ndo atakwenda huko katika mji wa siri kwenda kumchukua Shemtoi. Wewe vipi tena wataka kuniharibia kazi?
Nitaenda mimi, kwani shida iko wapi bwana?
Bikachala, nakwambia hii kazi si kazi yako hii.
Nitaenda.
Bwana we, si kazi yako.
Nipe ramani.
Kwanza Sam mbona analetea upumbavu? Nimemwambia aje ofisini haraka nimwagize akafanye kazi, anakuruhusu wewe unaingia humu ndani. We Samu! Sam Cheupe! We bosi, Athmani Kwicho, huu muda unaotia kelele na vigeregere kumuita Sam, Sam hayupo. Sam nishamruhusu, nimempa ruhusa aende nyumbani akapumzike, amechoka. Shombe shombe yule kachoka, kalegea lege lege. Niacheni mimi nikafanye kazi yake. Nipe ramani niondoke. Huu muda unaotia kelele, ungenipa ramani mimi saizi ningeshaondoka, nimefika mbali tu. Halo Bikachala, wataka kuniharibia kampuni.
Ah, sio kweli.
Walahi hii kampuni waitwa fyola kabisa yafa. Hii kampuni yafa kwa sababu kijana wa watu akiwa hajasaidika, hao viumbe wa ajabu wavata wakammaliza. Sijui nitamweleza nini baba yake. Nitamweleza nini mie mzee Zumbe? Na hii kampuni toka hapo itaonekana ni kampuni ya mabwabwa, haitaaminika tena. Wewe ndio utaniharibia we, kwa sababu nimemteua mtu ambaye naona kabisa huyu bwana akienda 100% ataweza kumsaidia Shemtoi. Dulu ya kwanza umekataa, dulu ya pili tena wakataa, wataka kwenda weye. Tangu lini wewe umeenda kufanya kazi kama hiyo? Au wataka kujishaua tu hapa? Asmani Kwicho, bosi wangu, hebu niamini basi.
Hata kama hujaniamini, ila mimi najiamini. I trust myself that I can do better than Sam Cheupe. Nitaenda kuifanya hii kazi kwa weledi. Just give me a map. Mayo, mayo, mayo. Sawa, mimi nimekubali, lakini schedule yake si unaijua? Hii kazi inatakiwa kufanyika leo leo hii hadi kesho mapema kabisa, kabla hakujapambazuka. Kijana yule Shemtoi awe amerejeshwa hapa katika kampuni, kwa sababu baba yake anakuja kesho kumchukua mwanaye. Sasa kama kesho hiyo itafika halafu kijana hajaletwa, tutakosa majibu ya kumweleza babaye. Kwicho, nimekwambia hii kazi mimi nitaifanya kwa hali na mali, kwa sababu nataka nifanikiwe, ili tu nilitetee penzi langu kwa Sam Cheupe, nilitetee penzi langu kwa Shombe Shombe, kipenzi changu Cheupe. Siwezi kushindwa. Wewe nimekwambia nipe lamani. Kabla hakujapambazuka, huyo dogo nitakuwa nimeshamleta hapa. Vipi mme wangu, washakupigia simu?
Hapana, hawajanipigia. Hata kubipu hawajabipu, hata ujumbe mfupi pia hawajanitumia.
Lakini leo si ndo siku ya mwisho kulingana na makubaliano yenu? Ina maana kesho itabidi twende tukamchukue mtoto wetu.
Walishatuma vijana wawili kwenda katika mji wa siri, na waliniambia tu wale vijana wana uwezo wa kufanya kazi kwa usiku mmoja tu, na kesho yake wakarudi na kijana wangu. Sasa kesho yake ndo hii ya leo, sijaona simu, sijaona meseji. Maana yake ni kwamba wale vijana wamefeli.
Mme wangu, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto mbaya sana juu ya mwanangu. Nimeota kwamba mwanangu anateseka sana, Shemtoi anateseka. Hayo manyaudu hayo ambayo si binadamu yanachukua vyungu vile vya kienyeji vya udongo, yanavipasha moto hadi vinakuwa vyekundu, halafu wanavigeuza. Wakishavigeuza wanamwambia mwanangu akalie, kalia, wanamwambia Shemtoi kalia. Shemtoi sasa ile putula lake alovaa limeungua moto na makalio yanaungua. Mwanangu jamani, mwanangu anamuunguza kwenye kishundu kama naona.
La haula, mke wangu, ndoto zetu zinalandana. Mie mwenyewe nimeota njozi hiyo hiyo kwamba mwanangu anateseka, lakini utofauti ni kwenye vyungu tu. Yeye mie nimeota kwamba yeye akalia mawe ya moto, wanapasha mawe ya moto, anamwambia akalie mwanangu. Mwanangu akalia mawe ya moto huko.
Ama kweli mtoto anapitia mateso sana mzee Zumbe, hata kama hayafanani na ndoto tulizoziota, lakini mimi najua ndoto huwa zinasadifu ukweli. Mtoto anateseka Zumbe, mtoto wetu anateseka sana huko alipo. Mimi nakwambia hivi Zumbe, kesho mapema asubuhi twende tukadai mtoto wetu kwenye ile kampuni, tukadai mtoto wetu. Na mimi nikwambie kabisa Zumbe, sitaondoka pale kwenye ile kampuni hadi nikabidhiwe mtoto wangu.
Vipi Vuyo, kuna shida? Hivi Mashavu, unadhani adhabu aliopewa huyu dogo inamtweza na kukweza hadhi yangu mbele ya Karunde, au ndo unazidi kuonekana fala tu? Vuyo, wewe ni mwanaume. Wewe ni nani? Mimi ni mwanaume. Hebu jikubali basi kwamba wewe ni mwanaume wa shoka, na Karunde lazima akuheshimu safari hii. Si unamsikia huyu dogo anavolia? Si unaisikia hiyo milio? Milio unaisikia au isikii? Milio naisikia Kobelo. Sasa hiyo milio hata Karunde kaisikia, maana alikuja hapa na vyakula vyake eti kavifungafunga kwenye mabakuli yake, nikapiga kofi amemwagika ama vyakula. Nikamwambia hapa huruhusiwi kuingia, na nikamchana makavu live kwamba yeye ndio chanzo cha hizi takataka zote, ndio chanzo cha huyu kijana wa watu kupata mateso makubwa namna hii, kwa sababu kijana alikuwa anagoma kuondoka kwenda kwao kwa sababu ya Karunde, eti kamdanganya kwamba anampenda. Ushawahi kuona wapi Avata kupendana na binadamu? Hilo swala haliwezekani. Sasa kijana wa watu sasa hivi mavi anamtoka, anakunywa mavi huyo. Na hapo bado tutahakikisha anakufa humo ndani na njaa. Lakini mimi naona kama wanamchelewesha tu, wanazidi kumpa pointi 3 za ushindi. Mimi naona anachelewa sana, natamani nipate nafasi ya kuingia humo ndani nikambonde gongo moja tu afe. Hapana, acha hiyo, acha kabisa Vuyo, kwa sababu adhabu alompa baba yako huyo kijana inatosha, inatosha kabisa. Tumwache tu afe taratibu taratibu. Si unasikia hata sauti yake sasa hivi inapotea, anatoa upepo upepo mtupu. Sasa huyu tunampa siku 2 ama 3, atakuwa tayari kwisha yake habari.
Dogo, nimekutafuta sana, nimekwenda hadi nyumbani kwenu. Nimekutana na mama yako kaniambia umeondoka nyumbani kwa sababu ya malaya, upwipwi. Sasa sikiliza binti, nakuonya. Kwanza, Yaani umemwacha mwanangu, umeachana naye kabisa. Mwanangu amekuwa na stress hadi nyumbani hataki kuja, chakula hali kwa ajili yako. Alivyokuwa anakupenda Vuyo, umemwacha kwa sababu ya yule kijana mdogo mdogo. Sasa mimi nikuonye tu, achana na yule kijana, wala usionekane unashiriki kwa namna yoyote ile kumsaidia yule kijana, litakuingiza kwenye matatizo hilo. Hapana, mimi yule kijana nampenda na siko tayari kumwacha ateseke, lazima nimsaidie. Usinitolee macho mama, mimi nitafanya chochote kile nihakikishe namsaidia mpenzi wangu. We binti wewe, mpenzi wako ni Vuyo. Huyo Vuyo mimi simtaki, mpenzi wangu ni Shemtoi. Nishakwambia wewe mpenzi wako ni Vuyo. Mpenzi wangu mimi ni Shemtoi na nitafanya kila njia nimsaidie. Sawa, tutaona sasa kati ya mimi na wewe nani atashinda katika hili. Una maana gani? Mimi mwenyewe namtaka yule dogo kishenzi yani.
Aisee, mbona nasikia harufu ya binadamu? Hiyo harufu ya binadamu kabisa hiyo. Oh. Kuna mtu ananinyembelea. Ngoja nijiandae.
Aha, we nimekuona wewe. We jitokeze hapo, jitokeze kabla sijapiga filimbi kustua majeshi.